Hawa ni miongoni mwa wawekezaji, na kwa niaba ya wawekezaji wengine nataka niwahakikishie serikali yenu hii inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais amedhamiria na tayari ameshatoa maelekezo ya kuhakikisha kwamba kila mwekezaji ambaye ameonyesha nia ya kuwekeza, awe wa ndani ya nchi au kutoka nje ya nchi, asipate usumbufu wa mchakato wake wa kwenda kuanzisha uwekezaji huo. Lakini pia ameagiza taasisi zote ambata ambazo zinatoa huduma ya maeneo ya uwekezaji zihakikishe kwamba huduma hizo zinapatikana kwa urahisi na ikiwezekana kwa gharama nafuu. Na jambo hili liko ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo niko mahali sahihi, na wale wote ambao wanatoa huduma ya kumwezesha mwekezaji kuwekeza kwa urahisi wahakikishe kila ambapo panatamaniwa na mwekezaji huduma hiyo ipatikane, iwe maji, umeme, barabara, lakini hata upatikanaji wa kiwanja chenyewe, huduma hiyo lazima ipatikane, tena kwa mazingira rahisi yasiyoshawishi kutoa rushwa kwa mwekezaji. Tunataka mwekezaji aweke mtaji wake na mtaji uende kwenye uwekezaji na wala sio kwa shughuli nyingine ya kuharakisha huduma. Huduma kwenye nchi yetu ziko wazi kwa mwekezaji na kila huduma ina taratibu zake. Jingine ambalo nataka niwahakikishie wawekezaji wa ndani, tumeona ni aina gani ya kiwanda ambacho wewe Mtanzania unazalisha au wewe mwekezaji unazalisha hapa ndani. Bidhaa inayozalishwa ikiwa na ubora ambao unathibitishwa na taasisi yetu. Hapo sasa ndio tunajaribu kupunguza aina ya bidhaa hiyo kutoka nje ya nchi kuingiza ndani kwa lengo la kulinda viwanda vya ndani. Taratibu ambao tumeuweka, tumewapa TRA kuongeza tozo nje na kuimarisha tozo zilizo rahisi rafiki za ndani, ili huyu bidhaa yake ikizalisha iuzike, hata ikiingia kwenye soko la ushindani iweze kushinda kwenye ushindani huo wa bidhaa hiyo. Kwa hiyo tunawalinda pia wawekezaji wa ndani, hasa wanaozalisha bidhaa ambayo pia bidhaa hiyo tulikuwa tumezoea kuiagiza kutoka nje. Huo ndio msisitizo ambao sasa tunao. Kwa hiyo nikuhakikishie wewe, niwahakikishie wengine kwamba wawekezaji wote tunawalinda, tunalinda bidhaa zenu ili tuweze kupata soko hapa na nje ya nchi. Na msisahau kuwa Tanzania ni nchi ya kimkakati kiuchumi. Tunazungukwa na nchi kama 8 hivi ambazo wanategemea huduma Tanzania kwa wingi, na kwa kuwa na viwanda vingi tunaamini Kongo, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi, Msumbiji, hizi nchi zote zinapata bidhaa hapa. Hata Uganda na Kenya pia wanapata bidhaa kutoka Tanzania. Nimeona maelezo ya maandalizi ya eneo hili la viwanda na maeneo mengine kwa halmashauri ya mji. Mkurugenzi ameeleza vizuri maamuzi ya baraza la madiwani chini ya mstahiki meya kutenga eneo hili kuwa eneo la viwanda, na tumeona kati ya viwanda hivyo 100 plus, lakini viwanda 25 vikubwa vimeshajengwa, na nilipoanza kuingia huko njiani nimeona viwanda kulia na kushoto. Hizo ni jitihada za hali ya juu. Kwa hiyo jukumu lako sasa mkurugenzi ni kulitangaza hili eneo na kuhakikisha kwamba wakuu wa idara kule chini wanaondoa urasimu wanapofikiwa na wawekezaji kwa ajili ya kulitumia hili eneo. Tunataka eneo lote lijae, kila ploti ijae kiwanda na watu wawekeze. Kwa hiyo tangazeni fursa hii. Kama mmeweza kuchora mchoro huu, peleka kwenye television, vyombo vya habari vipo, vieleze kwamba kuna fursa hapa, ili wengine wengi waweze kuja. Na mimi niwapongeze sana pia Kairuki kwa ushirikiano na Even kwa kufanya maamuzi kuwekeza kwenye eneo hili ambalo hatukuwa nalo nchini. Wote mnajua kwamba sekta ya afya imefanyiwa maboresho makubwa sana na serikali kwa kujenga maeneo ya kutolea huduma kuanzia vijijini kwa kujenga zahanati, ngazi ya tarafa kujenga vituo vya afya, lakini wilaya, mkoa na kanda na hospitali zile kubwa hapa nchini. Hatuwezi kuwa tunajenga hayo bila kuwa na mahali tunaweza kupata bidhaa hii.
Tena kuipata bidhaa kwa gharama nafuu. Kwa kuzalishwa ndani ya nchi tunapata bidhaa hizi kwa gharama nafuu. Tumeunda chombo kinachosimamia kusambaza madawa MSD, lakini bado ukienda kupata ripoti tunatumia fedha nyingi kuagiza dawa nje. Bwana Kairuki na Even, niendelee kuwasihi kupanua wigo wa uwekezaji. Leo mmeanza na drip, nenda pa kwenye vidonge vya magonjwa yale ambayo nchini kwetu huwa yanatusumbua sana. Nenda kimkakati,